Wassalamu ala rasulillah.
Ipeleke hata pale pale jirani aikalie pale.
Mara nyingi
Tuliokuja naye kaiweke pale.
nimeupenda kama nimepewa taarifa ya mawaidha, nimependa ni chake. Nimetoa karatasi mbili, nilikuwa nitoe bahasha tatu, ziwe karatasi tatu, masomo matatu, lakini naona tunakwenda vizuri na muda, nisije nikaharibu program. Shekhe wangu Sheikh Amiri ni kama alinichungulia. Nimegawa karatasi mbili, angalia moja ile yenye kitabu Ashifa bitaarifi Huquqi al-Mustafa, tumeiona, ambao kule juu ina namba 31. Hicho ni kitabu cha Al-Qadhi Iyadhi, ni kitabu cha Qadhi Iyadhi. Hiyo Ashifa bitaarifi Huquqi al-Mustafa ndiyo jina la kitabu chenyewe. Kitabu changu kina juzu mbili, kwa hiyo 30 ni namba ya juzu la pili. Sheikh Amir bin Zubair ameeleza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema tunalia, na kama ambavyo huwa nawaambieni wana maulidi wenzangu, tuache kuweka makorokoro katika maulidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafahamika.
Sallallahu alaihi
Kwa mfano, nikiuliza swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka miwili aliitwa jina, aliitwa jina gani na kwa sababu gani? Alipokuwa na miaka miwili aliitwa jina, ikawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam inatumika kama kiraka, lakini akapewa jina akaitwa Ghulamun Jafri.
Salini Mtume.
Allah. Kwa nini aliitwa Ghulamu Jafri? Nini maana ya Jafri? Mtoto mdogo miaka miwili. Mtume hajafahamika. Nilikuwa nazungumza kwa msikitini, Mtume sallallahu akipenda kula ukoko. Kwa leo akituletea ukoko hapo wote tuambia Sheikh Musa, ni hii ndio nini? Ukoko katika lugha ya hadithi unaitwa athuflu. Unaitwa thuflu, ukoko. Kwa nini Mtume sallallahu akipenda kula ukoko na kuna faida gani? Mtume sallallahu hajazungumzwa. Sasa tusiwe tunaweka makorokoro. Kuna watu wengine wananizulia uongo kwamba mimi katika maulidi kuna vitu navikataza, nakataza kaswida. Hivi mshasikia mimi nakataza kaswida? Mimi ninachosema tupunguze, zipunguzwe. Hivi niwaulizeni maswali. Mwaka juzi tulikuwa na maulidi ya kitaifa Mwanza. Mlango wa kwanza mpaka wa nne zilipigwa kasida ngapi? Eti basi mlitia kasida ngapi? Mwaka juzi tulikuwa na maulidi ya kitaifa hapa. Zilipigwa kasida ngapi? Zilipigwa kasida 10. Mlipiga ngapi? Haya, Bukoba mwezi ulioishirini maulidi zilipigwa kasida ngapi? Zilipigwa ngapi pale Bukoba? Kila baada ya mlango ilikuwa kasida mbili, tatu. Jamani, hebu tuwe wa kweli, taqullaha wa qulu qawlan sadida. Na nilikuwa nazungumza Sheikh Amir, si tuna ajabu sana. Ndio maana akasema mtume hatumjui.
Unaona hapa tumesomewa mlango wa 5, Sheikh Hamisi alikuwa anashindwa kukaa mpaka ikawa Sheikh Sadi anasoma kwa mahadhi yake na Sheikh Hamisi anasoma kwa mahadhi mengine. Mlango wa 5, mlango wa kupodolewa Mtume Muhammad. Mlango wa 5 ni mlango wa kupodolewa.
Sallu ala rasulillah.
Tunakaa Allahumma salli ala sayyidina.
Naam Sheikh.
Kwa hiyo ni lazima tumzungumze Mtume kweli kweli. Kweli kweli.
Pasua mpasua jabali.
Mtume sallallahu alifanyiwa operation mara 3. Kwa nini operation mara 3? Mtume sallallahu wakati anazaliwa, alizaliwa akiwa kawekewa vitu vitatu kwenye moyo. Ni vitu gani? Tunakaa hapa makasida 10, 20, 30 eti tuwaridhishe watu wa madrasa. Wanasema ridha Allahi, ridha nasi ghayatun la tudraku. Kutaka kuwaridhisha watu ni lengo ambalo huwezi kulipata. Tukae tumzungumze mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu anazaliwa pale anatoka tayari kaishapewa kwenye moyo mambo matatu. Kwa nini? Kwa hiyo naweka dondoo. Tukipata nafasi kama hizi tusichezee. Kitu kingine sisahau, anapotajwa mtume kama hapa sallallahu alaihi wasallam panaitwa makanul ijaba.
Allahumma salli.
Anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam panaitwa makanul, na ndiyo maana hata ndani ya swala kawekwa mtume ili ipatikane nini?
Ijaba. Ijaba.
Ijaba.
Allahumma salli.
Kwenye kuswalia jeneza kawekwa mtume sallallahu alaihi wasallam ili ipatikane ijaba.
Ijaba. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukitaka maelezo haya kwamba makanu salatu nabii makanu ijaba, tafuta kitabu kinaitwa Tuhfatu Dhakirina, ni kitabu cha Imamu Shaukani, Tuhfatu Dhakirina. Sasa watu wanataka mahala kama hapa waje wafanye mambo ya kipuzi puzi tu, alafu eti tukisema tunaonekana wahuni. Hapana. Sasa tusome kidogo hiyo. Tuanze Wasila Ali, ndio waji wa Sheikh Amir. Tumepaona eh? Wasila Ali ibn Abi Talib, tumepaona? Alipata kuulizwa nani? Saidina Ali. Mnamfahamu huyu eh? Ndio Sheikh Amir anasema tujipime. Sio unaweka maulidi ya mtume na makorokoro. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Tuache makorokoro. Aliulizwa Saidina Ali, kaifa kana hubukum li rasulillah, hivi nyinyi mtume mlikuwa mnampendaje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasema Sheikh Amiri kama alimchungulia vile, anauliza Saidina Ali eh? Qala, yani maneno haya unaweza ukayasema ukalia. Sisi tunafanya mchezo sana. Ndiyo aya aliyosoma Sheikh Amiri Kibonge, Surati Tauba aya 24, ndiyo hii. Nyinyi mlikuwa mnampendaje? Hawa namuuliza ni tabi'i. Nyinyi mlipokuwa na mtume mlikuwa mnampendaje? Qala, akasema kana wallahi, ilivyokuwa ninamwapa nani?
Mwenyezi Mungu.
Namwapa Mwenyezi Mungu, ilivyokuwa si tukimpenda mtume, kana alikuwa mtume wallahi ahabba ilaina, alikuwa anapendeza sana kwetu, min amwalina, kuliko nini?
Mali.
Ali.
Ndio maana watu wamechanga michango, halafu tuseme eti kuchangia maulidi haramu. Haramu wewe na babako.
Allahumma salli wa sallim.
Walikuwa wanampenda mtume sasa kuliko nini?
Mali zao
Kuliko mali. Kwa hiyo kama unampenda mtume sasa kuliko mali, ukiambiwa kuna maulidi unatakiwa ufanyeje?
changie.
Uchangie.
Swali ni Mtume.
Allahumma salli.
Mnadanganywa watu hapo.
Tena tunampenda kuliko nini?
Auladina,
Wa auladina, na kuliko nini?
watoto zetu.
Kuliko watoto. Ni bora nikose watoto wote kuliko kumkosa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
Tena sio watoto tu, na nini?
wa abaina
Na kuliko babako. Sasa leo eti shekhe wa mkoa wa Mwanza ni bora aje kwenye maulidi, isimame maulidi, isimame, asimamiwe yeye.
Subhanallah.
Sheikh Fadhl Taribia radhi, tunamzungumza nani? Mtume sasa, annabiyu aula bil mu'minin, mtume ni bora kuliko shekhe wa mkoa.
Bilmu'min Sallu ala nabii.
Pale Kirumba shekhe wa mkoa alikuwa anasema, nasema muambie, na mimi ninasema mkamwambie.
Allahumma salli
Mtume anatakiwa apendwe kuliko babako.
Allahu
Kwani wewe babako na shekhe wa mkoa nani bora?
Maana tayyib wal mubarakat sallallahu ala Allahumma salli wa sallim ala Allah.
Na hii iondoe kwanza ikae hapa, ili nyingine ije. Jamani, tunazungumza maneno ya kweli eh? Hatuzungumzi kibakwata bakwata. Na ndiyo maana nimeleta reference. Sheikh Fadhili amekuja kwenye maulidi yetu kwa sababu ni mpenzi wa maulidi, lakini pia amekuja kumwakilisha Sheikh wa mkoa. Sasa anifikishie salamu zangu kwa Sheikh kwamba sisi tunampenda mtume kuliko hata wazazi wetu. La tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasuli yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu, hata kama baba zao hawajali.
wa rasula.
Haiwezi kuwa tumekaa katika majlisu Nabii Muhammad, tumekaa kwenye majlisi eti anakuja mtu tusimamishe majlisi Nabii asimamiwe yeye. Kamwambieni tunampenda mtume kuliko baba zetu.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli
Tena sio baba tu, na nani?
Na wa ummahati,
Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana hivi, yaani ni bora ukose familia yako yote, ukose watoto, ukose wazazi wote, lakini umpate nani? Mtume Muhammad. Sasa leo mtu anakuja, mtu mmoja mjinga mjinga, jana msikiti wa Takwa, mtu mmoja mjinga mjinga, jana msikiti wa Takwa anatoa hutuba eti tuwasimamie mashehe, mashehe lazima wasimamiwe, eti ndio hutuba Ijumaa. Sikawaharibia watu hutuba. Allah. Sikilizeni hapa, hapa kuna masahaba wawili mtawasikia.
Naam.
Tena asema bil ma'i baridi ala dhamani, tulikuwa tunampenda mtume sasa kuliko nini?
maji ya baridi.
Maji baridi kwa mtu ambaye hajanywa, ana kiu cha siku kadhaa. Yaani ni kama wale wakimbizi wanakimbia nchi, wanatembea kwa miguu, hawana maji ya kunywa, hutokea wakanywa mkojo. Anamwambia mwenzake nikojolee ninywe, anakojolewa. Kweli sio utani, usifikie ni utani. Sisi mtume ndio anakata kiu. Kiu chetu kinakatwa na nani? Na mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wala kwa mtume bosi wetu sio shehe wa mkoa. Sio Hasani Kabeke. Sisi kwa mtume Hasani Kabeke si chochote wala si lolote.
Allahumma salli wa sallim.
Huyu Saidina Ali karama wajha alimuona mtume, hajamuona? Alimuona. Tena sio kumuona, na alimuolea. Tena sio kumuolea, na alimuosha kiasi cha kumgusa mpaka nani? Lakini anasema mtume alikuwa ni zaidi ya babake yeye Saidina Ali.
Hawa wamebashiriwa pepo, wako duniani wanatembea,
Kutokana na
lakini wanasema mtume kwetu ni zaidi ya familia. Sasa wewe unataka kuambia mtume eti kwetu sisi ni kama cheo chako eti. Inna lillahi, ni msiba mkubwa huo.
Wa inna lillahi.
Tunamtegemea sisi mtume swalla salama, hata tukifa tutatajwa naye. Bismillahi wa ala milati rasulillah. Na kule kaburini kuna maswali saba. Kuna maswali saba kaburini, lakini utaona ajabu. Swali la kwanza utaulizwa, madha kunta takulu fi hadha rajuli, ulipokuwa duniani ulikuwa unamzungumziaje Muhammad wewe? Ulizwi shehe wa mkoa. Hayo naita ni ya makorokoro. Huyo ni sahaba wa kwanza eh? Ni nani huyo?
Umar Ali Ali Ali
Ni Ali Asadullah.
Khattab
Tunakwenda sahaba wa pili, na hii watu wa maulidi hii ya pili ya Umar, tuwe makini hapa. Wa Zaid ibn Aslami anasema kharaja Umaru radiyallahu anhu, alitoka wakati gani?
Lailatan.
Alitoka usiku. Sikilizeni kisa cha pili hicho. Umar alitoka usiku akiwa na lengo gani?
Yahrusu nnas.
Ana lengo gani? Yahrusu nasa. Manake alikuwa ni amirul mu'minin, ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo anafanya patrol kuangalia kama watu wake wako salama.
Salama.
Sikilizeni watu wa maulidi, acheni makorokoro. Umar bin Khattab anatoka anafanya patrol.
يحرس
Faraa misbaha, akaona nini?
Taa.
Akaona hapa watu wanatakiwa usiku walale, wamezima taa. Kwa sababu sunna katika Uislamu usiku kila unafanyaje? Unazima taa. Kwa sababu binadamu ameumbwa kwenye giza. Yakhluqukum fi dhulumati thalathi, tunaumbwa katika viza vitatu. Kwa akaona taa pale, mbona ile nyumba mbona inawaka taa hiyo? Akajua inawaka taa, bila shaka watu watakuwa bado wako macho, kwa sababu kanuni wanatakiwa walale wakiwa taa zimefanyaje? Zimezimwa. Faraa misbaha fi baiti, ikabidi asogee pale. Hapa mbona mnataa kuna nini? Kanyata, kanyata, kanyata.
Waraa
Wa idha, alipofika pale kwenye nyumba ile ambayo inafanyaje? Taa inawaka, ajuzun, ndani yuko nani?
Bibi kizee.
Yuko bibi kizee. Sikilizeni watu wa maulidi,
تنفر نور الفائي
mwanamke anafanyaje?
Ajuz.
Tanfushu sufan, yuko anafuma nguo ya sufu, yuko anafuma, yuko anafuma. Umar bin Khattabi hakutoka kwenda maulidini. Sio kama sisi tumetoka nyumbani kabisa, unaaga unaenda wapi? Anapotajwa nani? Umar anafanya patrol, lengo lake ni kuwalinda watu. Taa inawaka ile, kuna nini? Anafika pale ndani yuko mwanamke bikizee anafuma usiku
تنفش صوفا
watakulu.
تقول
Yule bikizee alikuwa anafuma halafu anaimba,
على محمد صلاة
yuko anafuma anaimba, anasema ala Muhammadin salatul abrar. Wakati mtume ameshakufa,
Sallu ala Rasuli Muhammad.
yule mwanamke anafuma akiwa anaimba usiku.
Watu wamelala, anasema ala Muhammad salatul abrar, zimwendee Muhammad rehma na amani za watu wema.
عليه
Allahu akbar.
صلى عليه.
Mwenyezi Mungu we, swala zote wanazoswali watu wema mpelekee nani?
طيب
Omar yuko wapi?
Nje anasikia
Yuko wapi? Yuko nje. Anasikia nini? Sauti.
يا الغنى
Mwanamke anaimba. Salla alaihi tayyibuna al-akhyar, wamswalie mtume watu wema bora. Ukileta makorokoro wewe si mtu mwema na wala sio bora, ni mpuzi fulani.
قد كنت
Anasema kad kunta qawaman buka bil ashar, hakika wewe mtume ulikuwa ni mtu ambaye ni mwadilifu sana, tena ulikuwa wewe mtume ni mwenye kufanya ibada zako usiku kama mimi nilivyo usiku.
وكان
Sasa ninakuimbia ya laita shi'ri wal manaya atwar hal tajmani wa habibi dar.
Allah.
Fajalasa Umar.
Allah.
Umar ikabidi afanyeje? Ikabidi afanyeje?
Akae.
Alitoka kwa lengo la kufanyaje? La kufanyaje? La kufanya patrol, lakini kafika kamkuta mtu anaimba kumsifia nani? Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikaa chini na patrol ikafanyaje?
Ikaisha.
Ikafia hapo.
هل تجمعني وحبيبي
Halafu alipokaa chini akafanyaje?
Akalia
Yabki.
Sallu ala rasulillah.
Ndio Sheikh Kibonge amesema, anasema hivi tulishalia. Omar analizwa na nini? Analizwa na kitu gani? Anamlilia nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwani Omar alikuwa na tatizo gani kwa Mtume? Hajamuona, hajamshika, hajala naye, tena mkwewe, wewe na mimi. Alafu anakuja mtu anakuambia simamisheni maulidi, mpishe shekha aingie.
Inna lillahi
Mbavu ni jamaa, mnanielewa hamnielewi? Omari hakupanga, hajapanga kumsifu nani? Kaikuta tu, kakutana nayo, lakini ikamshughulisha. Heti sisi ambao tumepanga kabisa, tunachanga na ubwabwa na maspika, halafu swala ya mtume haifanyeje?
simama.
Haitushughulishi, tunashughulikia kitu kingine. Eti bosi wenu huyo Sheikh Musa ni bosi wenu nyinyi, maana nyinyi ndio mashehe wa kata. Sisi bosi wetu ni nani? Muhammadun. Tena Omari alilia vipi? Hikaya anasema alifanyaje?
Tulun.
Alilia, alilia tulun, alilia muda mrefu, analia,
Tulun.
في حكمة.
anasikia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakupanga. Wewe umepanga, alafu shekhe wako anajichelewesha
وروي أن عمر
ili aje eti asimamiwe. Soma surati Mujadala aya 11, Mujadala. Shekhe, adalilu ni kitu kingine, maarifatu dalili ni kitu kingine, na wajhu dilala ni kitu. Sio hivyo Shekhe Bongo?
Allahumma
Kujua kuwa na dalili ni kitu kimoja, na hiyo dalili kuijua ni kitu kingine, na hiyo dalili kuifanyia kazi, kuipitisha inapotakiwa ni kitu. Msitoke tu kwanza. Kama tunatumia surati Mujadala aya 11, Sheikh Fadhi, inabidi nikija msimame kule kwanza, msimame kule, alafu msubiri tuwatafutie nafasi, sio ndio kisa nafasi. Alafu mtu mmoja yusema, unaona wale Albadri waliambiwa wengine wasimame, wengine wakaingia. Yani Sheikh wa mkoa ndio anafanya Albadri. Yaani watu wanachekesha kabisa.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Ahlul Badri Ndio watu bora baada ya mitume. Baada ya mitume, mursalina na anbiya, wanaofuata kwa ubora duniani ni wanani? Ni Ahlul Badri, wakiongozwa na Abubakar ni Siddiqi. Una ubora wewe? Hawa watu wamebashiriwa pepo shekhe. Hicho ni kisa cha pili. Kisa cha tatu, waliwa anna mrata qalat li Aisha. Imepokelewa habari kuna mwanamke mmoja alienda kwa nani? Kwa Bi Aisha. Akaenda pale kwa Aisha, qalat li Aisha, akamwambia Bi Aisha, ikshifi li qabra Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alimwambia afanyeje? Nionyeshe kaburi la Mtume. Hebu niondolee pazia nilione kaburi la Mtume. Kwa nini amwambia aondoe pazia? Kwa sababu kaburi la Mtume lilikuwa chumbani kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Habib tukutana naye kule Hija, anajua nyumba ya Mtume ilikuwa na vyumba vingapi? Nyumba dogo tu. Chumba chumba. Akamwambia nimekuja hapa kwako. Yaani mimi nimekuja hapa malengo yangu. Nataka uniondolee tu pazia, nifanyeje? Nione kaburi la nani? Nimekuja nataka nione kaburi la Mtume tu. Anasema fakashafatu laha, akamuondolea pazia. Haya bibi, njoo uone kaburi la mume wangu.
Hatta matat.
Mtu akuja hapa hivi. Yaani inashangaza. Swala ya Mtume unaweza kuiswali hata bila udhu. Una adabu ni? Inaweza kuswaliwa swala bila udhu. Kwa hiyo kuswali bila udhu maana yake ndio haifai. Kwani nyinyi mkifunga Ramadhani saumu haingiaji chooni? Sheikh Hamisi, hivi wewe ukifunga kwenye saumu huendaje msalani? Ukienda msalani saumu inabaki nje. Unakuwa nayo chooni. Kwa hiyo inakuwa imebatilika, sio fardhi. Kwa sababu saumu imeingia. Ni watu wengine ni wapuuzi kweli. Halafu tunakaa peti arju shafaata min Muhammad. Unategemea shafaa kwa Muhammad kwa kumdharau. Qalbi yahinu unaijua hananu ni nini? Tahninu. Tahninu ni daraja katika daraja ya mapenzi. Na mutayyam ni daraja katika daraja za mapenzi. Daraja za kumpenda Mtume sasa ziko 12. Sheikh Kabila anasema bado hatujampenda Mtume. Daraja ziko 12. Moja ndio kwenye maulidi nasema qalbi yahinu ila mazala minhu jidihi mutayyam. Hizi ni aina mbili za mapenzi. Sasa unakuja kudanganya hapa. Kwa hiyo akamuondolea pazia, si ndio? Alipomuondolea pazia ilikuwaje?
Fabakat hatta matat.
Fabakat, yule mwanamke alilia mpaka akafanyaje?
Hatta matat. Akafa.
Mpaka akafia pale pale.
صلوا على النبي.
Allah.
Allahumma salli wa sallim ala.
Yaani mtu kamkumbuka Mtume swalla salama, anaona akaone hata kaburi. Maana yake Mtume mwenyewe ndio simuoni tena. Tuache kufanya mchezo na nani? Hizi ni dondoo. Yuko mtu mmoja alikuwa anapenda sana kula mburukenge. Unajua mburukenge? Sasa kaenda akambamba yule mburukenge. Sasa mburukenge akiwa mzima ni shughuli, kamweka kwenye kapu. Mburukenge baba. Yule bwana anaenda Kilima Hewa. Anatoka Kitangiri anaenda Kilima Hewa. Ndo kwake. Katoka kumvua hapa, katoka kumkamata hapa Kitangiri. Anakwenda na Mtume sasa, kumbe Mtume anatoka Kitangiri, anatoka Kilima Hewa, Mtume anakwenda wapi? Kitangiri. Sikilizeni, hiki ni kisa marufuku. Mburukenge atulii kwenye kapu.
Sasa Mtume anatoka kule anakuja huku, na huyu jamaa anatoka huku anaenda kule. Mburukenge akatulia. Jamaa akamwambia, nilikwambia mimi ndio nakulaga Mburukenge, utatulia. Mburukenge akamwambia, nyo, sijatulia kwa sababu yako, nimetulia kwa sababu hapo mbele kuna jamaa anakuja, huyo jamaa ndio maana nimetulia, kuokopa nisije nikamvunjia nini. Yaani Mburukenge anamjua Mtume, alafu wewe umjui. Sasa wewe na Mburukenge nani kenge?
Allahumma salli wa sallim ala.
Namaliza. Hiyo hadithi nyingine nikipata nafasi tutazungumza ukoko athuflu, na hadithi nitatoa. Mtume alikuwa akipenda thuflu nini? Ukoko.
Tumswalie Mtume
Allah. Sheikh Hafidh amaliza ndugu yangu. Kuna karatasi ya pili namba 208. Umeiona eh? Angalia chini kuna 208. Nimewekea vidoti doti hivi. Sheikh Fadhl, naomba univumilie sana. Mkitaka kunifunga mtanifunga. Sababu mimi kuna mtu mmoja alisema huyu mtu kako kaka mtu mjini hapa hakana taasisi, hakana msikiti, hakana watu, hakana uongozi, kana sumbua sumbua. Luqmanul Hakimi katika maneno wa idh qala Luqmanu libnihi, katika maneno ambayo Luqmani alimwambia mwanae, mengine hayamo kwenye Qur'ani, alipata kumwambia ittaqillah haithma kunta, mche Mwenyezi Mungu pote utakapokuwa. Na akamwambia ikitokea watu watakukasirikia, watu wote wakakasirikia, wakakutumbukiza kisimani, ukawa ndani ya kisima, midhali unamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuletea utukufu humo humo ndani ya nini?
صلوا على رسول الله.
sallallahu alayhi wasallam.
Hii karatasi nimeileta kuwaomba. Kuna kitabu, yani kuna, sisemi kitabu, niseme kama kopi. Kuna kopi zilitolewa na shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke alitoa kopi kwenye kitabu Al-Mawsu'atu Yusufia. Si mnakijua hicho kitabu? Akatoa kopi akawapa viongozi wake wa kata pamoja na viongozi wa misikiti, wakapewa kitabu hicho. Nafikiri ilikuwa tarehe 3 kama sikosei. Wakapewa kitabu hicho, kinatoka katika kitabu Al-Mawsu'atu fi adilati nini? Fi adilati Sufia, Akatoa. Ni mlango wa 10 juzu la kwanza. Akatoa ukurasa tokea 205 mpaka 217. Kwa ni kurasa kama 13. Kutoka 205 mpaka 210 akatoa kwenye hicho kitabu, akakitengeneza, akawagawia. Akasema huu hiki kitabu hiki ndio kuna dalili ya shekhe kusimamiwa. Kuna dalili ya shekhe kusimamiwa. Lakini asemi kusimamiwa wapi? Hivi sisi tunakataa kuwasimamia mashehe kweli? Tunakataa kuwasimamia mashehe? Hatukatai kuwasimamia mashehe, lakini tunaangalia ni mazingira gani unafanyaje? Ni mazingira gani tunachokataa ni kutokana na nini? Na mazingira. Sasa mashehe zetu hawa wanafika mahala eti wanakwenda mahala wanasema, alisema Sheikh Hassan kwenye msiba wa mzee Masudi Juma Mbengula au Juma Masudi Mbengula, kitu kama hicho. Namfahamu mzee Mbengula, alikuwa ni mtu wa CCM Nyegezi. Masudi Juma alizikwa tarehe 24 mwezi wa 6. Alifika pale akafoka, akasema hata kama mnakula chakula Akija shekhe wa mkoa lazima mfanyeje? Jamani, hivi kweli inaingia akilini?
Mwache kula msimame,
Mimi ndio bosi. Yaani umsimamishe mzee kama huyu. Halafu mimi nashangaa, Sheikh Fadhi, mbona mnasema mnataka kusimamia viongozi? Mbona hamuelezi mazungumzo kwamba hata mwanachuoni anasimamiwa, mtu mwenye umri mkubwa anasimamiwa, aliofanya kheri katika anasimamiwa. Mbona hawasemi hao? Na ndio maana nimeleta karatasi hii, karatasi hapa chini inaeleza watu wa kusimamiwa hapa chini hapa. Sasa alitoa kitabu hicho, nataka mkitafute.
Tunacho.
Mashekhe wanasema, Sheikh anasema anacho, mtoe kopi. Hivyo vitabu sisi tunavyo. Kama mtu hawezi kupata kitabu aje kwangu, nitamtolea kopi zote bure. Sasa ninajibu kwa sababu waliambiwa nendeni mkawaambie Maulidi ya Shamsia, Mliambiwa Maulidi ya Shamsia, kawaambieni, rekodini muwapelekee. Sasa zimekurudiwa na wamefanyaje? Wametuletea. Sasa tunamwambia mwongozo aliotoa wa mashehe kusimamiwa, yeye Sheikh Hassan Kabeke hana sifa wala hana haki ya kusimamiwa. Na karatasi hapa nimetoa hii moja, lakini nina kipitia hicho kitabu, nina faili hapa bado ninakisoma, ninajaza. Nimeweka karatasi moja tu 208, lakini iko tokea 205 mpaka 210 na ngapi. Sasa yeye hana haki wala hana sifa. Naomba mnielewe, sijasema hana wadhifa. Wadhifa nao, si shekhe? Ni shekhe wa mkoa, si ndio wadhifa? Boss. Yule mtu alikuwa anatoa pale nani takwa, anasema bosi wenu, na klipu zake tunazo. Nimesema hana sifa wala hana haki. Naomba niweke wazi hapa. Sheikh Hamisi, naomba uniwe radhi kidogo, niwachelewesha. Ni hivi, mzazi anaweza kuwa mzazi lakini akawa hana haki kwa mtoto wake wala hana sifa. Mfano, binti kazaliwa na babake Mkristo, binti kasilimu, huyu mzazi anaweza kuwa ni wali?
Hawezi.
Hawezi. Wadhifa wa baba umeondoka, wadhifa wa baba umefanyaje?
Uko pale.
Uko pale pale, lakini sifa anakuwa hana, hawezi kuwa wali. Au mzazi ni Muislamu lakini cha pombe, yani kila wakati tu yuko, huyu anaweza kuwa wali? Haruhusiwi kuwa wali wa binti yake, yani yeye kila wakati tu. Hapa ninatoa mifano, sawa? Kwa hiyo unaweza kuwa una wadhifa lakini ukawa huna sifa za kusimamiwa. Aha, Allah. Sasa Abil Walid ibn Rushdi, tumesema wan Abi Walid ibn Rushdi anasema anna alqiyama ala arba'ati awjuhi, kumsimamia mtu. Yeye kataja nne, lakini kusimama kumsimamia mtu ziko zaidi ya nne shekhe. Yeye katoa kwamba ziko aina nne. Akasema ya kwanza inaitwa mahdhur. Aina ya kwanza inaitwa ni haramu na imezuiliwa. Ukisikia mahdhur manake ni mamnuu muharrama. Ukimsimamia mtu inakuwa ni haramu. Yuko mtu mwingine ukimsimamia ni haramu. Na kama ni haramu manake ukisimama unafanyaje?
Unapata dhambi.
Unapata haya. Sheikh Fadhili, niwe radhi. Mlituambia tuje ofisini tusomeshe. Hichi kitabu mimi nitataka Sheikh wa mkoa anisomeshe. Lakini mtuambia njoo ofisini tutakuja. Ya kwanza mahdhur, sikilizeni. Wa huwa, na hiyo mahdhur, an yaqa liman yuridu an yuqama ilayhi. Mahdhur ambayo imezuiliwa, ambayo ni haramu, ni kumsimamia mtu ambaye anafanyaje?
haitakiwi
Unataka.
Anataka kusimamiwa. Yaani kusimamiwa kwake ndio mtaji.
ma yuridu
Sasa Sheikh wa mkoa wa Mwanza anataka kusimamiwa, hataki? Anataka. Kazungumza Shamsia. Na sio Shamsia.
Sababu baada ya kuzungumza Shamsia alikuwa na kikao, baada ya kikao akatoa nyaraka, baada ya nyaraka akarekodiwa na Adam na nani kakake Sheikh Ndaki nani Abu Jabir akamrekodi. Baada ya kumrekodi katoa na kitabu. Huyu anataka hataki, huyu anataka. Mtu akiwa analazimisha kusimamiwa, kumsimamia mtu huyo kunaitwa mahdhur. Anataka kusimamiwa kwa sababu gani? Takaburan wa taazuman, kwa sababu ya kujiona yeye ni. Sasa shekhe wetu anajiona bosi au hajioni? Sheikh Fadhi ameanguka. Yeye anataka nani? Hiyo kumsimamia ni mahdhur. Kitabu kaleta mwenyewe, sio mimi.
Unampiga nacho.
Naam?
Unampiga nacho.
Sio nampiga nacho, anajipiga nacho mwenyewe. Ya pili inaitwa makruh. Tena anasema wataadhuman alal qaimina lahi ilahi. Anajitukuza kwa wale wenye kufanyaje? Wale wanaomsimamia anajitukuza. Mimi bosi wenu, mimi ndio topu, mimi ndio. Sheikh, mbona unajitukuza kwetu sisi? Kwa Sheikh Fadhili kumsimamia mnapata dhambi. Kwa sababu hiyo ni mamnu na muharram. Wewe unajua ni msomi. Utaona hiyo mahdhur. Nitakuja usimu nifundishe. Sio haya nimeanakia yako mengi. Tena hana uhalali, na hilo nitalisema siku moja. Wafani makruhu, na ya pili ni kusimama kunaitwa nini? Makruhu. Wa huwa ma yaqau liman la yatakabbar. Hii ni kumsimamia mtu ambaye afanye nini? Hajitaki, hajitukuzi, wala yataadham, wala hajifanyeje? Hajikuzi ala alqaimina.
Hajipendi
Lakini huyu mtu yakhsha an yadkhula nafsuhu na la yakhsha an yadkhula nafsuhu shay'un, ana hofu, hawa wanamsimamia hawa, nisije nikaingiwa na takaburi. Huyu ana hofu kumsimamia huyu ni inajuzu, lakini ni karaha, hapendi. Nisije nikasimamia bwana na kina mzee Msabaha, yani kina mzee Msabaha watu 40 huko. Tunaye mzee wetu mzee Ngasa hapa, babake Alfani Ngasa. Huogopi wewe? Halafu sio hiyo haikutishi, unakuja mpaka kwenye maulidi isimame, halafu wewe ndio usimamiwe mpaka mbele ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inaendelea mpaka mwisho tuone. Wathalithi ya tatu jaiz. Sikilizeni ya tatu, nafikiri ndio alikuwa anategemea hapa. Ya tatu ni kisimamo kinacho juzu, lakini wa huwa kisimamo hicho yakau ala sababi birri wal ikrami, kinafanywa kwa mtu kwa sababu ya wema na nini na ukarimu. Lakini kwa nani? Liman la yuridu, kwa mtu ambaye huwa hataki hiyo, lakini kwa sababu ni mtu wenu mwema mnamfanyia, lakini yeye mwenyewe huwa afanyeje? Sasa yeye mkoa huwa hataki, anataka. Kwa hiyo jaiz kwake imeanguka na yenyewe. Sheikh Fadhili, kwa mnaangalia mambo, tunawaangalieni. Unajua ukiwa mbele unaonwa na macho mengi yanakuona, ndio anapita huyo, anapita huyo. Hii ni mtu ambaye jamani la yuridu dhalika. Tena wayuaminu maahu tashabuhu biljababira, anataka apate amani, asije akaonekana anajifananisha na watu majaba, watu wenye kujitukuza, wenye kutaka vyeo. Warabiu mandubu, hii hana sababu ni msafiri nini nini.
mandu
Sasa tumalizie hapo chini kidogo tu. Waqala Baihaqi, Baihaqi amefanyaje? Alqiyamu ala wajhi albir wal ikrami jaizi,
najaba wa ikram
kusimama kwa wema au kiramu inajuzu. Ka qiyami ansari li Sadi, kama walivyosimama ansari kumsimamia nani? Sadi. Yule anaambiwa qumu lisayyidikum.
sayyid.
Wa Talha likabi, na Talha alipomsimamia nani? Kabi. Sheikh Fadhili, sikilizeni hapa. Anasema
Yambaghi.
wala yanbaghi, haitakiwi kabisa, ni marufuku liman yuqamu lahu, kwa yule anayesimamiwa, haitakiwi kwa anayesimamiwa an yataqida istihqaqahu lidhalika, kuzingatia kwamba kusimamiwa mimi ndio nini, ndio haki yangu, kama anavyosema Sheikh mkoa, haki yangu simamii. Sheikh, tunakwambia Baihaqi anakupiga dongo.
Wala yanbaghi lahu
Tena haishi hapo, sawa? Hata yani kuna watu wanadai kusimamiwa, Hata inturika alqiyamu lahu, mpaka asiposimamiwa, halika, anafura, anagomba. Msimamie.
Nuna nafoka
Sheikh wa mkoa anagomba, hagombi? Anagomba usipomsimamia.
alaihi au
Kule kwenye harusi ya Sheikh Kaisi mwezi wa 9 tarehe 26 aliwaambia, mimi ndo bosi, niingie mimi alafu wewe Sheikh wa kata usimame we. Kwa hiyo anafanyaje? Anagomba. Sheikh Fadi Sheikh anagomba usiposimama, na ndio maana akatoa mavitabu mengi. Unasemaje Sheikh Mohamed? Au atabahu, kwanza ananungunika, halafu anafoka, au shakahu, au anashtakia. Unaona hawa watu eti anasema eti tunafanya maulidi zamani, kukusema kuacha kusimamia ndio kusimama. Jamani, huu ni mfano nimetoa. Hii ni karatasi moja katika karatasi 13. Kwa Sheikh Fadi tukiwasimamia tunawasimamia ni ikrami albirri. Msifanye takabura kwamba mimi ndio nina haki.
takabura, kujikuza, kujikweza,
Kwa hiyo kuwasimamia viongozi tuwasimamie, lakini inazingatia na nini? Inazingatia na mazingira. Namalizia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umwadhimishe taadhima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, natoa sasa sura nampelekea naye. Yes, alitoa mujadala aya 11 na mimi nampa suratul Fatih, suratul Fatih aya ya 9. Naanza ya 8. Ya ayuha rasul inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
wa nadhira.
Halafu ya sema litu'minu billahi, halafu watu aziruhu, halafu watu waqiruhu. Kwa hiyo kumwadhimisha mtume kunaendana na adabu, kunaendana na heshima. Ukisema unakuja kumwadhimisha mtume sasa, lazima uwe na nini? Na adabu. Watu aziruhu, watu waqiruhu. Sasa mtu anakuja hapa eti msimamie yeye kwenye mhadhara mtume, una adabu wewe na mtume kweli? Na hiyo anatufundisha kumkosea adabu mtume. Nilikuwa nataka kumjibu shekhe wa mkoa kwenye vitabu vingine, lakini nitamjibu kwa kitabu chake hiki hiki. Kuna kitu kinaitwa adabu ma'an nabii, adabu pamoja na nani? Hizo anatukosesha adabu. Kwa nilipenda nizungumzie mawili. La kwanza, tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyompenda maswahaba, kuliko watoto, kuliko baba, kuliko mama na kuliko maji. Lakini pia ukisikia sehemu kuna hadhara ya mtume, ukifika pale usipite, ufanyeje? Ukae. Kama Umar bin Khattab aliposikia mtume anasifiwa akaamua kufanyaje? Kwa sababu kupita ni kukosa adabu. Naomba nishilize hapa, nimechukua muda mrefu, dakika 40. Kwa hiyo nasubiri kuandikiwa barua nisizungumze popote Mwanza, kwa sababu uongozi wa mashehe uliopita uliandikia barua asizungumze Mwanza. Nisipozungumza Mwanza nitazungumza na watoto. Mimi na watoto 8. Hawanitoshi kuongea nao. Tena mtoto mkubwa ana miaka 36. Na nina jukuu 4. Hawatoshi kuongea nao kweli? Jamani, hivi mnamjua Mtume Muhammad kweli? Sina nitosha hivi. Kwa hiyo tuwe na adabu kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mtume tukimzungumza, yani ukimzungumza mtume, yani naona kama neno yanakuja tu mengine.
Gonga Sheikh. Zama Sheikh.
Tuishie hapa. Tuna watu wazee hapa. Kuweka makasuda mengi, tuna wazee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa watoto wakilia kule na kupunguza sala. Haya ni mafunzo. Sio tuweke makasida mengi mpaka saa 9 saa 10. Tuna watu wazima kama mzee Ngasa yuko hapa, mzee kina mzee Idi. Mzee Idi ana 80 na. Alafu nataka ituje kwenye hayo. Simameni wote. Hata na wazee uone aibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tukaeni chini. Sallallahu